Makosa hatarishi ambayo baadhi ya wanabajaji ambayo ni maafisa wa usafirishaji ni ule mtindo wa kufanyaje? Kuchora. Wapo hao baadhi, na ukitaka tukafanye hapo tukamate watano, mkiwa mnaangalia kwa macho utawaona. Na wapo hapa hapa wengine naona kwa macho. Sasa kwa ujumla wake sasa nataka nizungumze na nieleze hayo makosa hatarishi ambayo tumeyaona mnazungumzia kwa upande wa pili. Sawa, hamna shida, lakini makosa hayo kwanza ni marufuku marufuku kuyafanya. Matendo hayo ni mabaya na nimeyafafanua sana kuhusiana na makosa hatarishi. Madereva mabasi kwa asilimia kubwa mnaona jinsi tunavyojitahidi hapa. Hii Buhongwa haikuwa hivi, Buhongwa haikuwa hivi Buhongwa kuhusu kupita kwenye nidhamu. Mabasi awali yalikuwa yanapita hivi, kuna nidhamu, au sio bwana? Kila siku ilikuwa nikuja na daladala na nini, kuna nidhamu. Kwa hiyo bado wapo baadhi ambayo tuwezi kukataa kama walivyo wabajaji, lakini hao tutawashughulikia kwa mujibu wa sheria. Tumelipokea hususan na hasa hao madereva wengine ambao mnasema wa serikali, nafikiri hao wako wengi zaidi. Sawa? Hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria, hakuna aliyoko juu, hata mimi siko juu ya sheria, na ndio maana tunasimamia. Kwa hiyo tunapaswa tuheshimu sheria, makundi yote yaheshimu nini? Sheria za usalama barabarani, au sio bwana? Kwa hiyo maana nyingine, jukumu la usalama barabarani la kwetu. Kwa hiyo sasa usijifanye wewe unaendeshea polisi au usijifanye unaendeshea sijui wewe ni dereva wa TARURA, sijui wewe ni dereva TANROADS, hapana. Kwa hiyo kikubwa ambacho nataka niwasihi hapa ni kuhusu utoaji wa taarifa ambalo tuliweza kulifafanua hapa. Toa taarifa kwa haraka, uone sasa moto wake utakavyoendelea. Utoaji wa taarifa uwe hivi: moja kabisa, andika namba ya gari. Ukifanikiwa andika nini? Lakini niliendelea kupongeza kuanzia mwanzo, moja ya eneo ambalo watu wanatoa taarifa hapa, labda wanaoulizwa nafikiri hawatoi taarifa hawa. Andika namba za simu brother, andika namba za simu ili utoe taarifa, uchangie kutoa taarifa ili nisikie simu yako, mimi nitakuja kukupongeza kesho. Lakini sio unasema tu alafu unakaa, kwa sababu unapokuwepo wewe kule Nyeshishi mimi sipo, unapokuwepo kule Usagara mimi sipo. Umeona tendo hovyo kama hilo, unanyamaza kimya. Sasa nikuone nani wewe? Sasa nitakuchangaa na wewe utakuwa ni kundi la wahalifu. Sasa usimfiche nani? Huo ndio uhalifu wa barabarani ambayo tunasema mwisho wa siku tunahitaji Mwanza yetu siwe na nini? Toa taarifa alafu uone. Tuambie tu bwana, kamata. Napakia mishikaki hapo alipoeleweka, ana kofia ngumu, hujui kwamba ni kosa hatarishi.
Mimi kwa majina naitwa Anifa Ruteja, ni mwanachama, ni dereva bajaji wa Buhongwa Sawa, wilaya ya Nyamagana, mkoa wa Mwanza.
Anza kwako alafu tuende kwa nani? Sawa sawa, eh? Nimewagusa sijawagusa? Nimewagusa sijawagusa?
Mi napenda kutoa shukrani kwa
Asanteni sana. Mimi natakiwa nikugusa, lakini tujioje kwa pamoja kwa maana ya vikao vizuri, au sio bwana?
kikao hiki kilichoitishwa hapa,
Lingine ambalo amesema ndugu yangu hapa kuhusiana na vyuo, nataka nikueleze vyuo, ukienda kuangalia kuanzia kinachojifunza kama sijui Musoma, Kigoma, vyuo vyote viko kwenye mfumo, vimesajiliwa, vilivyo kwenye mfumo.
kwa sababu ni kikao cha kujifunza jinsi ya kuendesha vizuri abiria, yaani kusafirisha vizuri abiria, utendaji kazi, kuwa makini, kuzingatia sheria za barabarani.
Ukikuta umeambiwa chuo hujasoma, ni kile kwenye macho wewe zako vyote tusaidie.
Pia tulikuwa.